Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Omah Lay ameweza kuweka picha leo. Ni kwamba ujumbe ameweza kumtumia Tanasha Donna Oketch, na tunajua aliweza kuwepo pale nchini Kenya, lakini sasa hivi inasemekana kwamba zilizo chini ya carpet ni kwamba mzee mzima tayari ashatua pale nchini Nigeria. Sasa akaandika boy alone is ready, kwamba boy alone is ready, kwamba tayari ashaanza kuwa mpweke. Sasa maanake ni kwamba amejiandaa kuwa alone kipindi hiki, kwa sababu tunaona wengine wamekuwa wakizungumzia kwamba yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch wako katika mahusiano na alikuwa kule nchini Kenya, na tunaambiwa kwamba sasa basi baada ya kuweka picha hiyo tunaona ameweza kuweka katika upande wa Insta story yake, na hii inaashiria kabisa kwamba ni kama amemisi Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunajua kabisa kwamba jinsi mapenzi yalivyokuwa yameshamiri pale nchini Kenya 254, na pia tunaona waliweza kwenda sehemu tofauti tofauti na waliweza kukula bata, waliweza kuendesha boti pamoja, waliweza kukaa kwenye hoteli moja. Kwa hiyo sasa hivi inasemekana kwamba imeshaanza kumisi Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona alikuwa pale Kenya kwa muda mrefu kidogo zaidi ya wiki mbili, na alikuwa na hangout pamoja na Tanasha. Sasa unaambiwa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Omah Lay ni kama amezama katika huba zito la mapenzi pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini pia tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba naye pia ameonekana kumisi Omah Lay, lakini pia yeye sasa hivi ana focus na kazi, kwa sababu tunaambiwa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri upande wake kipindi hiki, na tunaona yuko busy na yuko busy pamoja na kazi zake za kimuziki. Kwa mfano ameweka picha akiwa studio na akaandika kwamba but we just getting started, kwamba ndo ameanza kazi ya muziki, lakini sasa mwenzake tayari ameonekana kumisi, lakini inaonyesha ni jinsi gani ambavyo walikuwa wamebond, lakini pia wako karibu, lakini pia tunaona ni watu ambao kiukweli waliweza kufanya vitu vingi sana. Waliweza kufanya vitu vingi sana, na tunaona katika moja ya vitu ambavyo Tanasha tageni kutoka kwa Omah Lay ni kuweza kufanya vizuri kwenye performance katika show mbalimbali. Kwa sababu tunaona ukiachilia mbali na mapenzi, tunaona kuna faida nyingine ambayo Tanasha anaipata kutoka kwa Omah Lay kama alivyopata kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mwanamuziki, lakini pia anatamani kufika kule ambako anataka kufika. Lakini pia inaonekana Diamond Platnumz amegundua makosa yake kuweza kumwacha Tanasha na pia kuwa single, lakini sasa hivi kuwa pamoja na Zuchu inaonekana ni bonge moja la mistake ambayo ameweza kufanya, na unaambiwa kwamba bado hajampata mwenye viwango kama Tanasha, kwa sababu kumpata mwenye viwango kama Tanasha ni ngumu, kwa sababu ni wachache sana wenye kipaji kama Tanasha, lakini pia wenye nyota kama Tanasha Donna Oketch. Lakini pia ukiangalia kwa makini tunaona Tanasha yeye mwenyewe sasa hivi ameonekana kunawiri, ameonekana kupendeza na mkwanja upo, au sio? Kuna stories zilimuhusu kwamba amefilisika, hana pesa kulipa kodi, lakini sasa hivi inasemekana kwamba yeye pamoja na Omah Lay wana bondi nzuri sana na wanasaidiana katika mambo kadha wa kadha kuweza kusogeza gurudumu lao mbele. Na inaonekana sasa hivi Tanasha ameamua kufunguka, ameweza kufungua ukurasa wake mpya wa maisha, lakini pia ameonekana kabisa kwamba anamkubali sana Omah Lay, na pia ameamua kukubaliana na yote yaliyotokea, lakini pia ameonekana ku move on na pia ameamua kuachana na Simba kwa sababu mambo ambayo yanaendelea sasa hivi unaambiwa kwamba Simba yupo pamoja na Zuchu, na Zuchu sasa unaambiwa kwamba bado hajafikia kile kiwango ambacho alichokuwa nacho Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya mashabiki. Tunaona kabisa kwamba Omah Lay ni kama amejaribu kutuma salamu kwa Tanasha, na pia inaonekana kabisa kwamba ameonekana kumwamini zaidi Tanasha kwamba ndiye mwanamke ambaye yupo naye, lakini pia ni mwanamke ambaye anampa furaha. Sasa Ukitazama vizuri unaona kabisa kwamba wenyewe wamechagua private life, yani maisha ya usiri, lakini pia maisha ambayo hayahitaji chokochoko za hapa na pale, labda kiki au hivyo. Siku zote wamekuwa wakificha kitu gani ambacho kinaendelea, na wengine wamekuwa wakiwashtukia kwa namna moja ama nyingine, wanawashtukia kwamba wapo pamoja. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri zaidi, watu kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, lakini tunaona ni kama ameonekana kuwa alone Omah Lay. Sasa Diamond Platnumz atajisikiaje endapo akisikia ujumbe kama huu anatumia Tanasha Donna Oketch? Na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameonekana kumisi, au sio? Ameonekana kumisi Omah Lay, lakini pia Omah Lay pia ameonekana kumisi Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu Omah Lay amefika mara mbili, lakini pia inawezekana Tanasha naye pia akaweza kupanda ndege na kuelekea kule nchini Nigeria kama kutokana na project yoyote. Lakini all in all tunaona kuna movie aliyowahi kuifanya Tanasha Donna Oketch inaenda kwa jina la Symphony ambayo inatoka Februari mwaka huu. Kwa hiyo walifanya mwaka jana, kwa hiyo itatoka nadhani kama ishatoka, nadhani kama itakuwa haijatoka basi itatoka. Inasemekana kwamba kuna movie aliifanya Tanasha Donna Oketch, ni kwamba itatoka, nadhani mwaka huu ndipo itatoka movie hii. Katika kumbukumbu zangu nadhani kabisa kwamba hii movie iko njiani kutoka, na kama imetoka basi utanisahihisha katika upande wa comment section. Lakini sasa kule Nigeria kuna mambo mengi, naona anapata madili katika kampuni mbalimbali. Tunaona kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba kule Nigeria wamemkubali, wanampenda sana Tanasha Donna Oketch na kipaji pia cha kuigiza. Kwa hiyo tunaona ameweza kupata mashavu kweli kweli kule nchini Nigeria. Lakini ukiachana mbali kupata mashavu Nigeria, tunaona amekutana na watu sahihi ambao wanafanya mziki mzuri ambao kwa namna moja ama nyingine wanasaidia kubusti mashabiki zake, ambao pia inaonekana kabisa kwamba hao mashabiki wataweza kumsaidia pia kuweza kupata pesa za kutosha, kwa sababu tunaona kila msanii amekuwa akiweza kujizolea mashabiki kufanya collab na msanii mwingine, kwa sababu kwa mfano ukiangalia collab yake pamoja na Bad Boy Teams ilikuwa imefanya fresh kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea kuona collab nyingine. Kwa hiyo inawezekana wakawa wamefanya kazi, pengine labda kukutana kwao ni kwa ajili ya kazi, lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba Tanasha pamoja na Omah Lay wako katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.